Tarehe 10, mimi ni Liberatus Ngovongo, hakimu wa wilaya mfawidhi mstaafu. Sasa tarehe 10 usiku, yani kuamkia 11, ndio tukio la kuibiwa ng'ombe lilifanyika. Hawezi walipovunja ukuta wa fence wakaingia ndani, wakapiga tindo, wakatengeneza njia kwenye ukuta, wakabomoa zizi ambayo nimetengeneza kwa miti migumu, ikang'olewa na mabanzi yake, wakapitisha ng'ombe walioona kwamba inawafaa. Ilikuwa ng'ombe kubwa sana, ina mimba labda ina kilo zaidi ya 100. Baada ya kuwa wameichukua, wakati wanaitoa ililia kalia, lakini basi tukasema labda inazaa kwa sababu ilikuwa na mimba kubwa, lakini kumbe ni kipindi wanaitoa. Basi si tukalala tukajua tu ng'ombe zina kawaida ya kulia usiku. Asubuhi mama ndio anakuwa wa kwanza kufungua mageti nini na kufungulia kuku na kadhalika. Sasa kaitwa kaangalia, mbona hapa kuna topo? Ndio akagundua sasa hapo nje kucheki ng'ombe zenyewe ni chache, akakuta ng'ombe huyo hayumo. Ndio kufuatilia sasa hiyo hapo chochoro nini, lakini zile nyayo zikapotea kwenye barabara. Nadhani walifuta, wana system hiyo. Baada ya kuwa wamefuta basi wakarudi, lakini baadaye wakafuatilia kwenye shamba la pili hapa ambao tumelima mahindi. Ndio kugundua sasa mahali ilipochinjwa. Wakati huo mimi niko kwenye msiba na wana kijiji wengine. Ndio kijana mmoja akaja, wewe mzee umeibia ng'ombe? Ndiyo. Hebu njoo kidogo. Kwenda tu kidogo katikati ya mahindi kwenye mchanga ambao umemwagwa pale kwa ajili ya ujenzi, huwa hatupalimi. Wameleza kwenye majani tu, wakachinja, wakatoa mtoto, wakatupa hapo, mali nyingine yote wakabeba usiku huo. Hatukujua ni nani, kwa sababu mawazo ya kukisia nani sasa mwenyeji kiasi hicho hamna. Basi ndio baadaye, baada ya shughuli za msiba, nikaamua kwenda polisi kutoa ripoti. Mpaka sasa ninayo RB. Baada ya kupewa hiyo RB, ndio nikapewa wapelelezi, mmoja wa STPU, mwingine wa ofisi ya upelelezi makosa ya jinai. Basi ndio hayo. Lakini basi baada ya kugundua hii asubuhi, kabla hata sijaenda polisi, nilimjulisha mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwamba nimeibiwa. Akasema ngoja nimtume balozi. Balozi kweli akaja hapa, ndio na yeye leo akaja akashuhudia. Nikamwomba bwana nitafutie mafundi tuzibe, wala wakanitafutia, wakaja, ndio tukaziba hapo mlipoona. Basi na wengine sasa wakawa wanakuja kushuhudia, wanashangaa. Siku za nyuma tulikuwa na ulinzi shirikishi, ni sisi tu wazee ambao huwezi ka patrol usiku, lakini tangu mwishoni hii nusu ya mwaka jana kuja mara hatuna kitu cha namna hiyo. Maana ilikuwa kwamba hao wasungusungu au na kushirikiana na ulinzi shirikishi, basi walao hata polisi wangekuwa wanapita wanawahamasisha, ingependeza zaidi kwa mawazo yangu, kwa kuwatia nguvu hawa watu ulinzi, maana elimu haina mwisho na siku hadi siku jinsi mji unavyokuwa ndivyo na crimes zinakuwa zinaongezeka. Kwa hiyo tukasema basi, ndio maana baadaye basi tukapeleka na taarifa vyombo vya habari kama Storm FM, wakapata taarifa, nikawapa maelezo kama mliosikia asubuhi. Vijana wengi wengi wale wahalifu kutoka Mwabasabi walipokuwa wanajificha Wamekimbia, au wa Mwaturoli sasa wamehamia Magogo A kwa sababu hakuna ulinzi shirikishi. Sasa mimi ninachoomba au ninachopendekeza kwa serikali ya mtaa isiache ule ulinzi shirikishi kama walivyokuwa wameanza wakati tunamchagua mwenyekiti huyu ambaye amerudi. Mwanzoni amefanya vizuri. Sasa inawezekana kabanana sasa au sijui, lakini kutokuwepo hiyo itatuongezea yani uhalifu. Kwa mfano, alikuwepo afisa magereza hapa juu, amepanga hizi nyumba, amehama, aliibiwa kila kitu, basi akahama. Haya, juzi juzi, pamoja na mimi kuibiwa, lakini kuna aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mzee Seke, yuko senta ya pili kutoka hapa, ni senta ya tatu. Naye ameibiwa ng'ombe wawili. Jirani yangu Mzee Marekana kaibiwa nyakati hizi za Christmas. Unaona, jirani yangu sijui mama mimi nilikuwa sijui, kumbe na waandishi walimuona huyu, kuna jirani ameibiwa nguo au si vibaka. Pangekuwepo na ulinzi shirikishi na patrol za polisi, pamoja na kwamba ni wachache, tuwaombe basi walau once per week polisi apite, lakini wapige paranja. Kuna vijana ambao hawana kazi, wanaamkia aidha pombe na hizi mapuru haya, sijui mnayahitaje. Sasa hana kazi, anaona atapataje pesa ya kunywea, atapataje pesa ya kupeleka kwa darling, atapata wapi? Kwa hiyo wanatumia njia hiyo, vitu vya namna hiyo.
Kufanya uhalifu.
Kwa hiyo hata kule polisi nimesema jamani, yani paranja kufanya search, kuna watu ambao hawana kazi, ndio kazi yao ni hii. Sasa tunakosa amani. Kwa mfano hata ningetoka siwakuwa na silaha, unakatwa kichwa. Na hivi sasa ninavyozungumza, yani siwezi kutoka, watanikuta ndani. Wanasema huyu ameshatuharibia biashara huyu. Naona. Pili, hizi bucha ambazo kuna bucha bubu, STPU nafanyaje? Kwa sababu kile kikosi cha STPU ndio kazi yao, wanapaswa kufuatilia. Sasa kufanya baada ya tukio maana yake nini?
Kwa hiyo Mzee Ngovongo, unataka kusema kwamba yawezekana hizi bucha bubu zinaweza zikawa zina pengine hii mifugo ambayo inaibiwa wanachinja wanapeleka
Wanapeleka kwenye hiyo na unakuwa hakuna muhuri. Hata kama kuna muhuri basi ni forgery. Ni forgery.
kwa sababu make mifugo hapa wanakamata hapa wanaenda kuchinja kwenye.
Tuna machinjio moja tu kule. Sasa hizi nyama zinakuja na pikipiki kutoka huku, zimechinjiwa wapi? Unaweza kwa barabara unaona pikipiki imebeba nyama inatoka imechinjiwa wapi? Ambapo tunajua kuna yale magari ambayo yameteuliwa kubeba nyama kutoka machinjioni kuleta kwenye mabucha. Tofauti na pale hamna. Labda ninyi kwa kuwa waandishi mmeshaligundua hilo, lakini hamna.
Kama kitendo hiki cha ng'ombe, yani kwa kweli mimi mpaka sasa hivi sili nikashiba, yani ni uchungu. Ng'ombe imetolewa mtoto wa kuzaa kabisa, siku ya pili hiyo au siku ya baada ya siku tatu ningezaa. Kuamka juzi, maharage yangu yamechotwa, mbegu nanunua sokoni, mzee ameisha staafu, watoto wanatuhangaikia, wanatutumia kangapi ngapi, tunanunua mbegu. Wamechukua juzi maharage. Jana tena nimeamka usiku wa kuamkia jana nikakuta tena wamechota. Usiku wa kuamkia leo nimelaza maharage ndani kama nalaza mtu. Mwishowe nimechoka kuambia watu umeibiwa hivi, yeye amepata mno maharage, kila siku anaibiwa. Basi kitu kama hicho.
Maombi yenu nini sasa kwa?
Kwa serikali ya mtaa, lakini serikali kwa maana
Serikali tunaiomba itusaidie, ituletee ulinzi sungusungu. Mwenyekiti alione hilo kwa macho mawili na viongozi wake, na kutangaza humu sio kwamba tumemchukia, hapana. Tunanyanyasika huku mitaani.
miaka ya nyuma, uwepo wa jeshi la sungusungu lilikuwa linasaidiaje ukiangalia miaka ya nyuma na baadaye kuja kuondolewa jeshi hili la jadi?
Yaani hili jeshi la jadi lilikuwa linatusaidia, wizi ulikuwa hamna. Kwanza kama mimi ng'ombe zilikuwa nje ya ngome, nilikuwa sijawahi kuibiwa ng'ombe mpaka zilikuwa bado nyingi, mpaka nimerudisha ndani baada ya kuleta mafensi haya na nini, zilikuwa hazijawahi kuibiwa. Nikaja nikaibiwa mbuzi 3, zikapita shambani humo zikawa zimeenda, basi tukalirudisha ndani. Hatukuwa na wazo lolote kwamba tutaibiwa, ila ng'ombe kwa kweli tuliisikia inalia. Hatukuwa na wazo. Mzee akauliza inazaa, mi nikasema haijafikia kuzaa sasa hivi. Basi kumbe walikuwa ndo wanachukua, wizi ulikuwa haupo ilipokuwepo sungusungu. Sasa hivi imekuwa kimya. Sasa ndo kama hivi kijiji chetu hiki hiki cha Magogo wameibiwa watu 4 sikukuu hii ya mwaka mpya Krismasi.
Kwa kweli ndugu yangu aliyokuwa anayaongelea Magogo, sijui ina tabia gani. Jambo hili la wizi kwa kweli imeshakuwa kama jambo la kawaida. Hata mimi shaka nitokea kwa siku za nyuma kwa kuibiwa. Kwanza kimifugo ilikuwa ni mara mbili kuibiwa, niliibiwa mpaka mara mbili. Mpaka ikafikia mara ya kwanza niliibiwa ng'ombe watatu. Niliwafuatilia mpaka nikaenda kuwakamatia Sengerema machinjioni. Lakini wakati huo wa kuwarudisha, mmojawapo ndugu yangu akagongwa na basi akafa. Naona sasa hasara kama hiyo. Baada ya hapo sasa wakaniacha, ikapita miaka. Kwa baadaye tena wakaja tena wakachukua ng'ombe karibuni ng'ombe 60. Zote kabisa wakaswaga usiku. Lakini bahati nzuri Nzengo nilipika nani yowe, wakajaribu kufuatilia, waliwapatia mapolini kabisa kule kuvuka mamilima na mamilima. Mpaka nikafikia hatua ya kuamua kwamba hao ng'ombe ni wauze tu. Ndugu yangu sasa huyo akawa nakataa, hamna haja, utahangaika mno kuna nini. Hata unavyosema kwamba wauze wa hela upeleke benki, sitaisha. Tengeneza tu zizi. Na kweli alijitahidi huyu ndugu yangu kwa kweli, akanitafutia watu wa kuja kunitengenezea. Lakini mawazo nikawa nawaza tu, je, wakienda kumkamatia mchungaji hata polini, si watapeleka. Mwisho ng'ombe hao niliamua kuwauza wote wakaisha. Kusema ukweli, Magogo kwa kweli mpaka tumefikia hatulali. Na vizi hizi vidogo vidogo, kuku, vyombo, nguo nani hii maskirini, ni jambo la kawaida kwa kweli. Kwa hiyo kama kuna uwezekano kabisa serikali angalau itusikie kwa kweli kwa kilio chetu tunacho nani hii. Sio kwamba tunasema mambo ya kujitungia tu, ni ukweli kabisa baba.
Kwa swala zima uliosema kwamba matukio ya wizi, nirejee kumbukumbu ya tarehe 10 na tarehe 20 mwezi wa 9 2019, baada ya kuwa tumeingia kwenye uongozi, tulikuta kuna mfumo ambao sio sahihi katika ulinzi na usalama. Lakini baada ya hapo kuchaguliwa awamu ya kwanza, tuliweza kutengeneza mfumo mzuri wa kutengeneza polisi jamii. Polisi jamii hiyo ilitusaidia vizuri sana. Mtaa wangu kwa wastani na ukizunguka katika mitaa yote 65 ni mtaa ambao ulikuwa unasifika kwa kutokuwa na matukio ya uharibifu, kuvamiwa, kuibiwa na kadhalika. Lakini kwa nini saizi watu wametokea hivi karibuni wanaibiwa? Ni baada ya kuingia kwenye sakata la uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa, baada ya tumeingia kwenye uchaguzi, ndipo tukawa tunasikia matukio ya wizi wa ng'ombe, wizi wa kuku, wengine wanavamiwa, wengine wanaibiwa TV. Na kwa nini matukio hayo yanaendelea kutokea? Ni kwamba Sisi tumekabidhiwa, tumeapishwa tarehe 29 mwezi wa 12, lakini uwezekano wa kukabidhiwa rasmi kupitia kwa mkurugenzi kwenda kwa mtendaji wa kata kuja paka kwa mtendaji wa mtaa, tumekabidhiwa rasmi within wiki hii ambayo ya Jumatatu. Tulikuwa muda mwingi hatujakabidhiwa, hatukujua sababu ya msingi ilikuwa ni nini, lakini asilimia kubwa Mheshimiwa Diwani Doto Zanzui amepushi, uongozi wa kata amepushi kwamba hawa wenye viti wa kata ya Bwalala wamemaliza muda mrefu kuapishwa, lakini kwa nini hawapewi vitu vya kufanyia kazi? Nikiwa namaanisha kwamba kupewa muhuri na vitu vingine ambavyo ni nyaraka za kiserikali. Hii tuendelee na utaratibu. Wananchi ni lazima walalamike kwa sababu kipindi tumekaa nao ndani ya miaka 5 wizi huu ulikuwa haupo. Leo hii wanaibiwa kwa sababu sisi tulikuwa kwenye swala la mchakato wa uchaguzi. Lakini nipende kutoa rai kwa ndugu waandishi wa habari ni kwamba swala hili tumelichukua na mpaka majira ya juzi matukio yalivyozidi kuongezeka nikawa nimekabidhiwa vitendakazi na mpaka sasa hivi niko kazini, na kesho tutakuwa na mkutano wa hadhara wa upande wa ulinzi na usalama. Nimemkaribisha OCCID atakuwepo, nimemkaribisha polisi kata, uongozi wa kupitia ngazi ya mheshimiwa diwani na wengine wote. Na kilio cha wananchi wako tayari kubaini na kujua wale watu wanao wasumbua katika mtaa huu, aidha kwa kupiga kura za ndio ama kuleta jina kwa ofisi ya serikali ya mtaa. Naomba nishie hapo kwanza, mheshimiwa waandishi wa habari, kama kuna tatizo.